Na katika kipindi cha mwaka mmoja, mkoa wa Tabora umefanikiwa kupunguza ajali za barabarani kwa asilimia 35, huku vifo vitokanavyo na ajali vikionekana kupungua kwa zaidi ya asilimia 12, hatua ambayo imetokana na juhudi za jeshi la polisi na wadau wengine wa usalama barabarani. Akizungumza katika uzinduzi wa Operation Abiria Paza Sauti Yako ambao umefanyika stendi mabasi mjini Tabora, ukiwa na lengo la kuongeza nguvu ya umma katika kushirikiana na serikali kupambana na majanga ya ajali za barabarani, mkuu wa wilaya Tabora mjini Suleimani Kumchaya amesema hadi sasa majanga haya yameonyesha kupungua, huku akilitaka jeshi la polisi kuendelea kushirikiana na wananchi kuwabaini madereva wanaokiuka sheria za barabarani.
Mkoa wa Tabora kwa sasa kuna mafanikio makubwa ya kupunguza ajali za barabarani, ambapo mwaka 2014 kuanzia Januari hadi Oktoba kulikuwa na ajali 399 ukilinganisha na kipindi hicho hicho kwa mwaka huu ajali ni 259, ni tofauti ya ajali 140 ambazo ni sawa na asilimia 35.
Kukua ndani ya vyombo vya usafiri si kazi ya jeshi la polisi peke yake kama ambavyo wengi wanadhani, bali watambue kuwa sisi sote tuna jukumu la kujilinda na kulinda, hasa kwa kuzijua haki zetu na kutimiza wajibu wetu.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya Tabora alilazimika kukagua tiketi za wasafiri na kubaini mapungufu kadhaa, ikiwemo abiria kupandishiwa nauli na kupewa tiketi tofauti.
Atakayetoza nauli kinyume cha nauli iliyowekwa na serikali, nyang'anya leseni, niletee pale ofisini, na mimi mwenyewe hapa Tabora nitakuwa nafuatilia. Ndio.